إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake asema akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhakir, kumbusha, maana hakika kukumbusha na ukumbusho unawafaa waumini, na pia sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi peke yangu. Ndugu Islam, katika khutba yetu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba majini na watu. Allah alipomwambia mtume sallallahu alayhi wasallam akumbushe, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake akielezea aya hii asema, hadhihi alghayatu allati khalaqa Allahu aljinna wal insa laha, hili ndio lengo ambalo kwamba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu. Akasema wahiya ibadatu, na lengo lenyewe ni ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, almutadamminatu lima'rifatihi, ibada ambazo kwamba zimekusanya utambuzi wake, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatihi, na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, mja wake kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema wal inabati ilayhi wal iqbali alayhi wal i'radhi amma siwah. Kwa hivyo ndugu Islam, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi watu na kuwaumba majini, ametuumba kwa ajili ya ibada zake, ametuumba kwa ajili ya kumpokesha yeye peke yake, ibada ambazo kwamba ndani yake zimekusanya ujuzi wake, mja kumtambua Mola wake mlezi na kumpenda, na pia vile vile kunyenyekea kwake. Kwa hivyo haya ndio malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi watu na kuwaumba majini. Ametuumba kwa ajili ya ibada, kumpokesha yeye peke yake, wala kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika viumbe vyake. Haya ndio malengo ambayo kwamba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Al-Hakami rahimahullah katika Sulamil Usul asema, i'lam bi anna Allah jalla wa ala lam yatrukil khalqa sudan wa hamala bal khalaqa al-khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. Tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba majini na watu, lam yatrukil khalqa sudan wa hamala, hakuwaacha bure bure viumbe pasipo na lengo lolote, pasipo na kuamrisha katika matendo mema ama kuwakataza kutokamana na matendo maovu. La, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba kwa ajili ya mchezo na upuzi. Asema bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu, Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe, akaumba majini na watu kwa ajili ya kumwabudu yeye na pia vile vile kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu Islam, Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah katika al-Ubudiyya akielezea maana ya ibada, ibada ambazo kwamba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, asema al-ibada hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal adh-dhahira wal batina. Asema ibada ni jina lililokusanya na kuenea kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika maneno na katika matendo, matendo ya kiwiliwili, yani matendo ya wazi na pia matendo ya nyoyo. Hii ndio maana ya ibada ambayo kwamba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuakipenda na kukiridhia, ima katika maneno au katika matendo, matendo ya mwili ama matendo ya moyo, basi huingia ndani ya ibada, ibada ambayo kwamba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ndugu Muislam, tambua uwepo wetu katika ardhi hii, tumeletwa kwa ajili ya ibada, hatujaletwa kwa ajili ya mchezo wala kwa ajili ya upuzi. Qad hayyauka liamrin law fatinta lahu farba binafsika an tar'a ma'al hamali. Hakika umeandaliwa na kuletwa katika ulimwengu huu kwa lengo maalumu, umewekwa kwa lengo maalumu. Kwa hivyo chunga kuishi kama wanavyoishi wale ambao kwamba hawajitambui, makafiri, wale ambao kwamba hawatambui malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru yatamatta'una wa yakulun kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Makafiri katika ulimwengu huu wanastarehe na kula na kunywa kama wanavyokula na kunywa wanyama na kustarehe. Wan-naru mathwan lahum, lakini moto ndio marejeo yao kwa kule kuyatelekeza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na malengo ya Allah katika kuumba majini na watu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake katika mwisho wa surat Al-Kahf, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Asema kuwa yeyote anayetarajia kukutana na Mola wake mlezi basi afanye matendo mema na wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika tendo jema na matendo mema ambayo kwamba atayafanya. Ndugu Islam, tumeelezea katika khutba yetu ya kwanza kuwa malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi watu na kuwaumba majini, ametuumba kwa ajili ya ibada. Ibada hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake hazitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hatuzilipa ibada kama hizo isipokuwa ibada hizo zinapotimiza masharti mawili. Wanachuoni wanasema ni shurut qabul al-amal, masharti ya kukubaliwa matendo, matendo ambayo kwamba tuyafanya ili yakubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima yatimize masharti. Na katika aya hii tuliyoisoma katika mwisho wa surati Al-Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja masharti hayo mawili. Sharti la kwanza ni al-ikhlas, kuitakasa ile ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sharti la pili ni al-mutabaa, ile ibada uifanye kama alivyoifanya na kuiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake akiifasiri aya hii asema, wa hadha ash-shartani la yasihu amalu amilin bidunihima. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja masharti mawili. Masharti hayo, ibada ya mwenye kuitekeleza ibada kama ile, la yasihu amalu amilin bidunihima, Haitosihi na wala haitokubalika amali ya yule mwenye kutenda na kutekeleza isipokuwa kwa masharti hayo mawili. Na sharti la kwanza ni al-ikhlas. Na al-ikhlas asema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah akielezea maana ikhlas katika amal, asema ni tasfiyatul fi'li an mulahadhati al-makhluqin, ni kuitakasa amal na kukitakasa kitendo kutokamana na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya kwa ajili ya Allah, ukafanya pasipo na riaa kujionesha, wala ukafanya pasipo na suma kutaka kusikiwa na kusifiwa. Ili ni sharti la kwanza katika masharti ya kubaliwa matendo, al-ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, muabudu Mola wako mlezi hali ya kuwa mtakasia katika matendo ambayo kwamba wayafanya. Sharti la kwanza. Na pia katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, hadithi ya Abi Umama al-Bahili fi Sunani an-Nasa'i, inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika matendo isipokuwa lile tendo ambalo kwamba limefanywa kwa ajili yake na likakusudiwa uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni sharti la kwanza katika masharti ya kukubaliwa amal na ibada ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake. Na sharti la pili almutabaa. Na almutabaa wanachuoni wasema an taf'ala kama fa'ala li'annahu fa'al, ni kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amefanya. Amali yoyote ambayo kwamba utaifanya basi ifanye kama alivyofanya na kuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na amal ikikosa mutabaa, ikafanywa kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amal kama ile inakuwa ni mardud. Katika hadithi ya Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote ambaye kwamba atafanya amal kinyume na maamrisho yetu, kinyume na vile tulivyoifunza amal kama ile, fahuwa raddun ay mardudun ilayhi la yuqbalu, amali kama ile ataregeshewa wala Allah subhanahu wa ta'ala hatoikubali. Huu ndio mutaba katika amali. Kwa hivyo ndugu Waislam, ibada ambazo kwamba Allah ametuumba kwa ajili yake haziwezi kukubaliwa na wala haziwezi kuwa ibada ambazo kwamba ni sahiha makubula mbele ya Allah pasipo na masharti haya mawili: al-ikhlas, amali ile ifanywe kwa ajili ya Allah, wal mutabaa, na amal kama ile ikifanywa ifanywe kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endelea kusema Ibn Kathir rahimahullah, famata faqada al-amalu ahada hadhaini shartain fasada, wakati wowote ambao kwamba amal tendo litakosa moja katika masharti haya mawili, basi tendo kama lile fasad, itakuwa ni tendo baya na ni tendo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nalo. Amali ambayo kwamba itafanywa bila ikhlas wala mutabaa ni amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuipokea. Amali ili ipokelewe na Allah ailipe, basi lazima kuwe na ikhlas na kuwe na mutabaa ndani yake. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftah Dari Saada akielezea amal ambayo kwamba itakosa ikhlas na kukosa mutabaa, apiga mfano asema, al-amalu bighairi ikhlasin wala iqtida'in kalmusafiri yamla'u jurabahu ramlan yuthqiluhu wala yanfa'uhu. Amali yoyote ambayo kwamba itafanywa pasipo na ikhlas wala pasipo na mutaba, kumuiga Mtume katika amal kama hiyo, asema kal musafiri, ni kama msafiri mwenye kusafiri, yamla ujurabahu, ajaza mkoba wake wa kuweka chakula ama kuweka maji, au jaza ramlan, michanga na kujaza mawe, yuthqiluhu, michanga kama yale yanamchokesha, wala yanfa'uhu, wala haiwezi kumfaa. Ndiye yule mwenye kufanya amal pasipo na ikhlas ama mutaba, ajichokesha, amilatun nasiba, afanya amali nzito na kazi nzito ambayo kwamba haina malipo ndani yake, ajichokesha kama msafiri mwenye kutia katika mkoba wake michanga na mawe, na wala haiwezi kumfaa katika safari yake. Kwa hivyo ndugu Waislam, matendo ambayo kwamba Allah ametuumba kwa ajili yake ili yakubaliwe mbele ya Allah, lazima kuwe na ikhlas ndani yake, ulifanye lile tendo kwa ajili ya Allah. Allah hana mshirika katika matendo yake. Na pia vile vile amal kama hiyo ukiifanya Uifanye kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endapo amali itakosa moja haya masharti mawili, ikakosa ikhlas, amali kama ile haiwezi kubaliwa mbele ya Allah. Ama amali kama ile ikakosa mutabaa, ikawa na ikhlas lakini haina mutabaa, haikufanywa kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyoelekeza, basi pia vile vile amali kama ile haiwezi kukubaliwa. Tukimalizia khutba yetu, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah tena katika Madarij au katika Miftahi Dari Saada akielezea mambo haya mawili yapatikana vipi, al-ikhlas wal-mutabaa. Asema katika maneno yake Ibn al-Qayyim rahimahullah kuwa ikhlas na mutabaa, haya mambo mawili yanapatikana kwa elimu. Pasipo na elimu mtu hawezi kujua ikhlas, wala pia vile vile mtu hawezi kuwa na mutabaa. Asema rahimahullah, la yatamakkanu al-amilu min al-ityani bi'amalin yajma'u baina hadhaini al-wasfaini illa bil-ilm. Asema la yatamakkanu al-amilu min al-ityani bi'amalin yajma'u hadhaini al-wasfaini illa bil-ilm, haiwezekani kwa mwenye kutekeleza matendo na kutekeleza ibada kuja na haya masharti mawili. Sharti la kwanza al-ikhlas wal-mutaba illa bil-ilmi, pasipo na elimu. Ina maana mtu hawezi kuijua ikhlas wala hawezi kujua mutabaa katika ibada pasipo na ilmu. Akasema fa innahu in lam ya'rif ma jaa bihi ar-rasul lam yumkinuhu qasdu, maana mwenye kutenda matendo asipomjua mtume na kuyatambua yale mtume aliyokuja nayo, haiwezekani kumuiga mtume na kumfata mtume. Kivipi atamuiga hali ya kuwa hamjui? Akasema in lam ya'rif ma'budahu, na pia asipomjua Mola wake mlezi, fala yumkinuhu iradatuhu wahdahu, na pia hawezi kumkusudia yeye peke yake katika matendo yake. Asema falaula alilmu lama kana amaluhu maqbulan, lau kama si elimu matendo ya mja haiwezi kuwa ni matendo yenye kubalika. Kwa hivyo matendo yako kuwa mazuri, matendo ambayo kwamba yatakusanya ikhlas ndani yake na mutabaa, basi tendo kama lile lazima lifanywe kwa ilmu. Muislamu alijue, alisome amal kama lile. Asema rahimahullah, falilmu huwa dalilu ala al-ikhlas wa huwa dalilu ala al-mutabaa. Elimu ndio inamuelekeza na kumuongoza mtu katika ikhlas, na pia vile vile elimu ndio inamuelekeza na kumuongoza mtu katika ikhlas. Kwa hivyo haiwezekani kufanya matendo mema, matendo ambayo kwamba ndani yake yametimiza masharti yake, yametimiza al-ikhlas wal-mutabaa pasipo na elimu. Na tendo lolote ambalo kwamba litafanywa pasipo na ilmu, basi tendo kama lile haliwezi kuwa ni makbulun inda Allah azza wa jalla, mbele ya Allah azza wa jalla. Akamalizia maneno yake akasema, falilmu huwa dalilu ala al-ikhlas, elimu ndio inampelekea mtu katika ikhlas, kumpwekesha Allah katika ibada zake. Wa huwa dalilu ala al-mutabaa, na pia vile vile elimu ndio inampeleka mtu katika mutabaa. Pasipo na elimu hauwezi kufanya matendo mema. Kwa hivyo yawajibika juu ya kila mmoja katika Uislamu kutafuta elimu, elimu ambayo kwamba itamfanya amjue Mola wake mlezi na amjue mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akifanya amkusudie Allah, na pia akifanya afanye kama alivyoelekeza mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pasipo na elimu, basi tendo lako kama lile haliwezi kuwa ni tendo jema, matendo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.